Afya yangu sio sawasawa madhubuti, labda mnaweza mkashangaa nisiwakwaze, mnaweza mkashangaa baada ya muda mchache ujao nikaomba kupumzika, na nitumie fursa hii kuambia nipo Simba, lakini nitaomba kupumzika kwa sababu ya afya kidogo haiko sawasawa. Kwa hiyo muda si mrefu nitawaomba wana Simba nipumzike, lakini nitaendelea kuihamasisha klabu yangu nje ya Simba. Asanteni sana.
Ni msemaji huyo wa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, lakini pia wakifanikiwa kuyatoa makombe matatu katika msimu mmoja, lakini la nne likiwa ni ile la ligi ya wanawake Simba Queens ndio walifanikiwa kuweza kukamilisha shughuli hiyo. Haji Sunday Manara msemaji, ilikuwa ni Agosti 16, 2020, akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya Simba pale Msimbazi jijini Dar es Salaam, amesema kwamba ataomba kupumzika kidogo kutokana na afya yake kutokuwa sawasawa. Hii ni kauli aliitoa Haji na nadhani umemsikia vizuri hapo Haji, lakini namnukuu hapa, anasema afya yangu sio sawasawa madhubuti, labda mnaweza mkashangaa nisiwakwaze, mnaweza mkashangaa mara baada ya muda mchache ujao nikaomba kupumzika. Nitumie fursa hii pia kuwaambia nipo Simba, nitawaomba wana Simba nipumzike kidogo kwa sababu ya afya yangu sio madhubuti sawa sawa, nitaendelea kuhamasisha nje ya Simba. Asanteni sana, alimaliza Haji. Haji amesema hayo mara baada ya baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba kushiriki dua maalum ya kuiombea klabu yao ya Simba ambayo kiasi kikubwa inaingia kwenye maandalizi. Afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara anafikiria kuweza kuomba kupumzika kuifanya kazi hiyo kutokana na matatizo ya kiafya. Kama shabiki wa soka pia umepokeaje uamuzi huo wa Haji Sunday Manara? Unaweza pia ukashiriki kwenye maoni yako hapo, baada hapo ukaniambia inakuwa kuaje. Haji huyo hapa akifafanua, lakini pia akizungumza mambo tofauti tofauti baina ama baada ya kuweza kumalizika kwa dua hiyo ambayo ilifanyika maalum kabisa, lakini pia akiendelea kufanya michakato mbalimbali. Hii pia ilikuwa ni kuelekea kwenye kilele cha siku ya Simba Day.
Tunajaza mechi ya Simba Day, mechi nyingine tunakaa kwenye TV. Sasa tunakuja na mpango maalum ambao unahitaji support yenu wana Simba wote, hususan nyinyi. Nimemwona hapa wazee wangu, nimefurahi kuwaona. Nilikuwa nimekaa pembeni. Napenda namna ambavyo watu wa Simba mna utayari na klabu yenu. Tofauti ya Simba na klabu nyingine ni moja tu, moja tu. Watu wa Simba hawaipendi timu kwa sababu tu ya, yani Simba inakuwa iko moyoni. Simba yetu sisi iko kwenye moyo. Ndio maana unaweza ukasikia tata, lakini inapokuja when it comes kwenye Simba tunakuwa wamoja. Na ndio maana tuendelee na dhana yetu ya nguvu moja katika mioyo yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, nisiwachoshe sana. Mwaka huu tufanye vizuri. Inshallah mwaka huu tuchukue vikombe vyote, kwa sababu hapa tuna kikombe kimoja tulikuwa nacho tukichukua. Bahati mbaya ligi imeahirishwa, ubingwa wa taifa wa vijana under 17. Kwa hiyo tungechukua jumla vikombe vitano: ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, FA, ubingwa wa ligi ya wanawake na ubingwa wa vijana. Hasa maana yake nini? Tarehe 29 Arusha tunaanza kuhesabu vikombe na Namungo. Baada ya hapo ubingwa wa Tanzania hapa wala usiwape tabu, hapa ni asubuhi tu safari. Saa 1 asubuhi tunashauchukua. Lakini tuna changamoto kwenda kupigania taji la ubingwa wa Afrika. Mzee Dalali, ongeza, sijakuona ile mechi na ile na wabangu bangu, ongezeni shekhe, hii mambo yapo. Asikwambieni mtu tunajifanya tunavaa suti, haya mambo yapo. Hii manake dua jamani, sio jambo baya. Dua, tuongezee dua. Dua inavunja kudra, au sio? Haya bana, matari wape wazee ubwabwa. Lakini na mimi nawashukuru sana, tuendelee kushikamana insha Allah. Afya yangu sio sawa sawa madhubuti, labda mnaweza mkashangaa nisiwakwaze, mnaweza mkashangaa baada ya muda mchache ujao nikaomba kupumzika, na nitumie fursa hii kuambia nipo Simba, lakini nitaomba kupumzika kwa sababu ya afya kidogo haiko sawa sawa. Kwa hiyo muda si mrefu nitawaomba wana Simba nipumzike, lakini nitaendelea kuihamasisha klabu yangu nje ya Simba. Asanteni sana.
Mara baada ya Haji Sunday Manara kuzungumza hayo, hatukusita pia kuweza kuwatafuta baadhi ya mashabiki kuweza kutueleza mitazamo yao kinaga ubaga, namna gani walivyopokea hili, lakini wanadhani kuna mtu anaweza akafanya replacement ya Haji Sunday Manara pale Simba Sports Club kiurahisi, lakini pia kwa utimamu sawasawa na yeye ama zaidi yake. Baadhi ya mashabiki pia walikuwa na mitazamo tofauti tofauti. Nawe pia una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako hapa. Tusikilize hawa.
Kwa kweli kwa sisi tunapiga magoti, tunamuomba siache, maana yeye anatupa changamoto, anatupa hamasa, imetugusa.
Amewagusa sasa. Je, kuna wanachama wengi na mashabiki pamoja na wadau wa michezo ambao wanaipenda Simba. Hakuna yoyote unayemwona kwamba anaweza kukava ile nafasi ya Haji Manara?
Unajua kuongea ni fani, maana wewe umesomea uandishi wa habari, una fani yako. Mimi nimecheza mpira wa miguu, nina fani yangu ya mpira. Kwa hiyo kila mtu ana fani yake. Haji Manara ile nafasi inamfaa.
Haji Manara ile nafasi inamfaa. Tumetoka kwenye dua ya Simba kuelekea msimu ujao, na moja kati ya mwanachama ama msemaji wa Simba Haji Manara amesema kwamba muda sio mrefu anaweza kuachia ngazi yake. Hii kwako unaionaje? Kuna pengo lake linaweza kuzibika?
Pengo la Haji huwezi kuliziba. Haji ana kipaji cha pekee katika nani? Katika utangazaji. Yeye amejaliwa sana. Utapata mtu tu akuwepo, lakini sio kuziba pengo la Haji. Haji huwezi kupata pengo lake kwa sababu nakupa mfano mmoja. Kuna wakati fulani Haji alitoka CCM akaenda NCCR. Akawa anagombania udiwani kata ya Kariakoo na aliyokuwa meya wakati ule Abu Juma. Yeye anagombania kata ya Kariakoo tiketi ya CCM Abu Juma. Haji akawa anagombania udiwani kwa kata ya NCCR nani kwa tiketi ya NCCR Mageuzi. Lakini katika zile kampeni zake mzee Mkapa ambaye mwenyekiti wa CCM kwa wakati ule alipokuwa anamfuatilizia kuzisikiza akasema huyu mtu lazima tumrudishe CCM. Na ndo Haji aliporudishwa CCM Jangwani na mzee Mkapa akavua shati lake kumkabidhi Haji. Ana uwezo wa hali ya juu sana unapomweka jukwani kwenda kuongea katika hadhara.
Simba ina wanachama wengi na mashabiki ambao wapo kindakindaki katika timu hiyo. Je, unadhani kuna mwanachama yoyote anaweza kuja kushika nafasi ya Haji na akaweza kuifanya kama alivyokuwa anaifanya Haji?
Wapo, lakini sasa vile vipaji havifanani. Ndio maana unaweza kusikia mpaka leo Pele katika mpira ni haja nani. Wamo kuja kina Messi, kina nani, kina Maradona, lakini unaambiwa Pele yuko juu. Yaani kuna vitu fulani unakuwa unavyo naturally ambavyo mtu mwingine haviwezi. Ndio ambavyo Haji alivyo.
Sawa, na kuelekea msimu ujao unaambia nini wanachama wenzako wa Simba?
Mimi naona kama alivyoongea Haji, mshikamano tu. Kwa sababu mshikamano ndo na kauli, kama unajua kauli mbiu ya Simba, Simba nguvu moja itasonga mbele.
Tunaendelea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam na hapa tupo katika mtaa wa Kariakoo tukiuliza mashabiki na wadau wa mchezo wa Simba Sport Club kuhusiana na swala la Haji Manara kutaka kuachia ngazi yake hivi karibuni katika klabu hiyo. Wadau wana maoni mbalimbali, tumsikilize na huyu. Habari yako?
Salama mzee, nakuaje mamake?
Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Justini.
Aka wapi?
Nakaa Kigamboni.
Sawa, swala la Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sport Club kutaka kuachia nafasi yake hivi karibuni, kuna pengo lolote linaweza kutokea katika klabu hiyo?
Kwa mimi binafsi naona kuna pengo kubwa sana litatokea Haji Manara akiachia ile nafasi yake ya usemaji, kwa sababu naongea hivyo nina maana. Haji Manara ni mtu mmoja ambaye ana ushawishi. Yaani Haji Manara anaweza kutukutanisha na Simba tukawa kitu kimoja hata kama tumepoteza mchezo. Ushanifahamu? Alafu Haji Manara anacheza na saikolojia ya timu zote zinazotuzunguka, hususan timu ya Yanga, kwa sababu sisi mpinzani wetu ni Yanga. Hizo timu zingine tunacheza nao, lakini mpinzani wetu sisi wa jadi mtani ni Yanga. Kwa hiyo sisi hatuliziki Yanga afanye vizuri afu sisi tusifanye vizuri. Kwa hiyo sisi tunavyofanya vizuri, hata kama tusivyofanya vizuri, ila Haji Manara anatuweka pamoja, tunajiamini. Kwa hiyo leo ikitokea Haji Manara aondoka, sidhani kama kuna mtu atakuja atakava nafasi ya Haji Manara. Yaani Simba itarudi nyuma kwa kifupi. Haji Manara kaifanya Simba na kuwa kubwa kwenye mitandao, Simba ndio inaongoza kutazamwa na watu wengi kutokana na kauli za Haji Manara. Kwa hiyo Haji Manara kaifanya Simba imekuwa Simba kweli yani. Sasa ikitokea Haji Manara kaondoka, sidhani kama kuna mtu atakuja kukava nafasi ya Haji Manara. Sina uhakika sana.
Sawa, lakini wanachama na mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club wako wengi, tunafahamu kwamba wanajazaga kabisa uwanja wa Mkapa. Huenda kuna mtu yoyote unavyodhani kwamba anaweza kuja kukava ile nafasi? Kuna mtu yoyote unavyomuona kwamba kuna watu wako wengi, mashabiki wakubwa tu wa Simba Sports Club, huenda kuna mmoja wao tu anaweza kukava ile nafasi ya Haji Manara?
Sifikiri na sidhani kama kuna mtu atakuwa anavaa viatu vya Haji Manara, kwa sababu sisi binadamu tuko sawa, lakini upeo na mtazamo na fikira tumetofautiana.
Ninachokifikiria mimi sidhani kama utachokifikiria hicho ninachokifikiria mimi. Na mvuto wangu mimi sidhani kama nitakuwa niko sawa na wewe. Kwa hiyo viatu vya Haji Manara vitabaki kuwa viatu vya Haji Manara tu, hata kama aje nani hawezi kuwa sawa na Haji Manara. Haji Manara ni mtu mmoja mshawishi. Anaweza akakutoa mchezoni kwa kauli zake tu, akakutoa mchezoni. Haji Manara alivyo. Tofauti na sifikiri kama atakutokea mtu mwingine tena mwenye ushawishi kama Haji Manara, sidhani, yani sidhani. Kwa sababu hata tukichukua wasemaji wote hao tukaja tukawafananisha na Haji Manara, bado Haji Manara achukua tuzo tu. Ushanifahamu? Kwa sababu Haji Manara anapokwenda kwenye swala la mpira anaongelea mpira, anapokwenda kwenye swala la utani anaongelea utani. Haji Manara tukani. Haji Manara anaongea utani. Ila kuna wasemaji wengine wanakwenda hawajui kusemea mpira. Yaani wanaruka kwenye mada za mpira wanakwenda kwenye mada zingine. Kwa hiyo sidhani kama atapatikana kama Haji Manara, yani sidhani. Na mimi nasikitika sana kama mshabiki na mwanachama wa Simba kuonekana Haji Manara ajiuzuru kwenye kile kitendo. Siwezi.
Tunaendelea kuhoji wanachama wa Simba Sports Club kuhusiana na swala la msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara kutaka kuachia nafasi yake. Tuko hapa na mwanachama atajitambulisha majina yake.
Mimi naitwa Aisha Ahmed Diman, mwanachama wa Simba Sports Club kwa miaka mingi kidogo. Tawi langu ni Vuvuzela, makao makuu.
Sawa. Na msemaji wa timu yenu Haji Manara amesema kwamba anataka kuachia nafasi yake, muda sio mrefu atatangaza tu kwamba anataka kuachia nafasi yake. Hii kwako unaionaje? Yaani imekaaje kwamba kutatokea pengo lolote katika klabu hiyo?
Kama mimi yani nisingependa yani akae pembeni, kwa sababu Manara naona kama ameleta fans wengi sana, na mpira ni fans, au sio? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi yani nisingependa aache.
Sawa. Na kwenye klabu ya Simba Sports Club kuna mashabiki wengi wanachama. Je, umeona kuna mtu yote anaweza kukava nafasi ya Haji Sunday Manara?
Anaweza kuwa yupo, lakini kwa upande wangu mimi nahisi naona Haji kama anaamshamsha. Yani anaamshamsha hata jirani zetu, yani akiongea tu tayari wameshatingishika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi yani nilikuwa namuomba Haji kakaangu, najua ni mdogo kwangu, lakini heshima mtu unampa, ni kakaangu. Yani kama mimi nilikuwa naomba yani afikirie mara mbili mara tatu kufanya uamuzi wake.
Afikirie mara mbili mara tatu kufanya uamuzi wake. Sawa. Na katika msimu huu umekuwa bora kwenu upande wa Simba Sports Club. Unawaambia nini mashabiki, wanachama na wadau wa michezo na wadau wote wa Simba Sports Club katika msimu unaokuja, wewe kama mwanachama wa Simba?
Mimi kama mwanachama, kwanza timu yetu nahisi tumeitengeneza muda kidogo, kwa sababu sisi timu ilisambaratika miaka mingapi ya nyuma, yani timu kama ilivunjwa hivi, wakabaki baadhi ya wachezaji. Katika kuitengeneza timu inachukua muda mrefu, na sasa hivi timu nahisi tumeitengeneza, naamini yani sio mwaka huu kuchukua kombe msimu huu unaokuja, nahisi hata miaka mitatu minne kwa timu ninayoiona bado tuna uwezo huo, sioni mpinzani wetu bado.
Shukrani.